Mtukufu wa Ramadhan. Kisiwani Mombasa, kadhi mkuu Sheikh Abdulhalim Hussein amewataka Wakenya kudumisha amani na kuwakumbuka wasiojiweza, huku kamishna wa kaunti akidokeza kuwa vijana 23 wametiwa mbaroni usiku wa kuamkia leo kwa tuhuma za uhalifu. Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki, huko Lamu waumini wametakiwa kuendeleza maadili ya kijamii hata baada ya mwezi mtukufu kukamilika.
Nchini waumini walimiminika katika misikiti mbalimbali na maeneo mengine ya ibada kwa sala maalum, kadhi mkuu pamoja na viongozi wakiwataka Wakenya kudumisha amani na kuwakumbuka wasiojiweza.
Katika mitaa kuna mashida nyingi ambazo zinatukabili, watoto hawana kazi, kuna matatizo ya kiusalama, saa nyingine kuna matatizo ya uhalifu. Kwa hivyo tunafaa kuwa na husnul dhanni katika wakati kama huu, tusiwe ni wenye kukata tamaa, lakini lazima tuchukue zile asbab ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea.
Hata kama Ramadhani imeondoka, tuzidi na tabia zile zile. Wenye walikuwa wamezidisha ibada zao wazidi kuzidisha zaidi, wenye walikuwa wamezidisha mambo mema wazidi kufanya zaidi, wenye walikuwa wanaangalia mayatima na wajane na watu wote wazidi kuwapatia support.
Kuhusu hali ya usalama ambao umekuwa tete, kamishna wa kaunti ya Mombasa amedokeza kuwa vijana 23 washukiwa wa uhalifu wametiwa mbaroni usiku wa kuamkia Jumatano hii. Kadhalika, baa 167 zimefungwa huku pakiti 160 za dawa ya kulevya zikinaswa. Naibu kinara wa ODM Ali Hassan Joho amemtaka Rais William Ruto kutatua swala la usalama na mgomo wa madaktari.
Ningesema tu ya kwamba tutaendelea kufanya hiyo operation, tuta extend hiyo operation mpaka Likoni, mpaka Jomvu, tuweze kuwatoa hao vijana wadogo wadogo ambao wanasumbua watu. Ni mbaya kuona mtu anapoteza simu, mtu anaenda msikiti anakatwa. Hatutakubali tabia kama hiyo endelee Mombasa.
Wewe unatumia sababu, lakini ujue ya kuwa ukishikwa ile crime record yako inaendelea, hakuna atakayekuajiri.
But rather resolve the issues of the doctors first of all, because some of us have the comfort of being able to go to private hospitals. Millions and millions of Kenyans, they have no voice, they cannot speak, you cannot hear them.
Baada ya swala, baadhi ya Waislamu walifika kikoani kununua na kuchinja mbuzi, ila kupanda kwa gharama ya maisha kumewaweka wengi katika njia panda.
Na kwa mwaka huu mbuzi bei yake ni kama zimepanda juu, kwa vile gharama ya maisha pia imepanda juu. So last year ni kama ilikuwa ni around minimum waweza pata 6K, sasa hii ni around 8K mpaka to 13, 14, 15K.
Huko Lamu, waumini walitekeleza swala ya Eid katika maeneo mbalimbali ikiwemo uwanja wa Panda Roho. Waumini hao wametakiwa kudumisha umoja na utangamano, jambo ambalo limeonekana baada ya muongo mmoja.
Kwa siku nyingi haijatokea, takriban miaka 10. Kwa hivyo hili ni tukio ambalo limefurahisha watu wengi. Tujalie Mwenyezi Mungu kwamba hii hali itakuwa ikiendelea kila mwaka.
Kuna umuhimu wa umoja wa watu wote, sio Waislamu tu, au hata nchi ikiwa na umoja ni bora.
Francis Mtalaki, Runinga